Wameruhusu mashabiki watu kuingia bure.
Watu wameruhusiwa kuingia bure, na hii unayoiona hapa inayoendelea ni moja ya tukio kubwa kabisa, mashabiki wa Simba wakifukuzwa baada ya kuhisi kama
Yes, karibu mdau wa Fresh TV. Hii ni Fresh TV na muda huu Fresh TV tuko viwanja vya Benjamin William Mkapa kwenye tukio zima la Simba Day. Tunafahamu wananchi walishafanya tukio lao na mambo yalikuwa makubwa zaidi, lakini muda huu hapa tuko hapa viwanja vya Benjamin William Mkapa kukuletea tukio zima linaloendelea kwenye viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Leo ni Simba Day, performance itakuwa ni wasanii mbalimbali ambao wameweza kufika, lakini watu wanatarajia zaidi kumuona Alikiba akiweza kuperform nyimbo yake ambayo imefanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri. Lakini kubwa ambalo sisi limetushangaza kama waandishi wa habari ni hichi ambacho tunakiona mbele ya macho yetu. Taharuki kubwa ni kujaa kwa watu wengi. Watu wamekuwa wengi kwenye viwanja vya Benjamin William Mkapa Stadium. Lakini kikubwa ambacho tunachokuonyesha kwenye runinga yako hapo, unaona jinsi ya watu walivyokuwa wengi na wanavyotaka kuingia kwenye viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Lakini cha kushangaza zaidi, tumeona kama kuna watu wakiitwa hapo, tunaona hilo grupu la watu wakikimbilia kuweza kuingia ndani, wakiitwa na viongozi wa Simba kuweza kuingia bure kwenye viwanja vya Benjamin William Mkapa. Sasa hii kidogo imeweza kuleta taharuki, imeweza kuleta maswali, imeweza kuleta mambo tofauti hapa kwenye viwanja hivi, lakini bado tunaona hapo movement za watu kuzuiliwa pia kuingia mlangoni na kuweza kukimbizwa tena. Hii inaweza kutushangaza zaidi na kutuonyesha watu hawa wamekuwa ni wengi. Je, hichi kitendo kwa sisi wadau wa mpira au kwa sisi ambao wenzetu tunaopenda mpira, nini kinatuonyesha, kinatufunza nini? Lakini kikubwa bado Fresh TV tunasema si mbaya. Wacha tuendelee kukuonyesha hichi ambacho kinaendelea hapa. Pia tulifanya mahojiano na watu mbalimbali ambao walifika kwenye viwanja vya Benjamin William Mkapa. Tulifanya mahojiano na dada ambao ni shabiki wa Simba, na pia tulifanya mahojiano na kijana ambaye pia ni mara nyingi tumekutana naye kwenye sehemu mbalimbali, ambaye unamuona hapo amejichola sehemu tofauti tofauti za mwili wake kuonyesha kwamba yeye ni mzalendo, ni mpambanaji wa taifa hili. Kitu ambacho kilitushangaza na tukasema tuiweke hii habari kwenye muungano mmoja ni kwa sababu ya hili tukio la washabiki kuweza kuzuiliwa na kuweza kukimbizwa kama tunavyoona hapo, watu wanazuiliwa na kusogezwa, lakini kubwa linasemekana kwamba viwanja vya Benjamin William Mkapa vimejaa. Yaani sasa hivi ndani kumejaa. Kwa hiyo hii inaonyesha moja kwa moja kwamba mashabiki wa Simba wameweza kuzuiliwa kuweza kufika kwenye kupita getini hapo. Na hii inaonyesha kwamba love ya mashabiki wa Simba imekuwa kubwa na inawaonyesha kwamba Simba wameweza kujitoa kwa namna moja au nyingine kuja kuishabikia timu yao. Lakini maswali yatakuwa mengi sana, na mimi pia najiuliza why hawa mashabiki wanafanyiwa kitendo kama hichi, na kwa nini uongozi mzima wa Simba na uongozi mzima ambao upo katika hivi viwanja vimetengeneza picha kama hii, kwa sababu sisi kama waandishi wa habari tunaripoti hili kutoka hapa viwanja vya Benjamin William Mkapa, tukikuletea wewe mdau wa Fresh TV uweze kujionea. Na leo tunafahamu kabisa mgeni rasmi ni mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Kwa hiyo hichi kinachoendelea sidhani kama mama akikiona ataweza kupata picha gani, kwa sababu tunaamini mama anasupport sana mpira, mama anapenda sana vijana wake, tuendelee kupambana ili tuweze kufikia malengo. Je, kwa hili tukio ambalo sasa hivi linaonekana kwenye video yako, wewe kama mdau au mpambanaji una neno gani la kutuambia? Unaweza ukadondosha komenti yako na kutuambia kwa hili linaloendelea hapa viwanja vya Benjamin William Mkapa, wewe unavizungumzia nini au wewe unatoa neno gani? Hebu dondosha komenti yako tuambie kwa kitendo cha wananchi kufanyiwa hivi, kwako unasemaje? Je, kulitakiwa kuweka utaratibu gani kwa watu kuingia ndani? Je, kulikuwa na utaratibu mzuri kwenye hii Simba Day? Wewe unaweza ukadondosha comment yako. Mimi sina comment juu ya tukio hili, ila wewe mdau ambao unaitazama hii video unaweza ukadondosha comment yako na ukatuambia kwamba nini unachokiona hapo na kinakujengea picha gani. Je, tupo kwenye utaratibu mzuri au kama utaratibu wa kuchukuliwa vile ambavyo sisi tulikuwa tunauhitaji, nini kilitakiwa kifanyike? Basi wewe mdau utakuwa na majibu mengi mazuri. Mimi sina mengi ya kukwambia, lakini nikushauri tu unaweza ukadondosha comment yako kwenye hili ambalo linaendelea hapa, au ukanicheki kwenye page yangu ukaniambia Maka, hichi kilichokuwa kinaendelea hapa si sahihi, ulitakiwa kuwekwe hichi na hichi na hichi na hichi, ili washabiki wa Simba waweze kupata nafasi ya kuingia kwa njia nzuri zaidi, au waweze kupata nafasi ya kwenda kuiona timu yao kwa njia nzuri zaidi. Lakini usajili umeshafanyika na tumeambiwa kwamba usajili umekuwa mkubwa.
Kwa hiyo watu wanataka kwenda kuona usajili wa Miquissone, wanataka kwenda kuwaona kina Boko. Kwa hiyo ndo maana love imekuwa kubwa sana. Lakini kushauri tu, unaweza pia ukatuambia kupitia Instagram ya Fresh TV pale, ukatuambia maoni yako pia, kama huenda unataka kupiga story nasi, ukapitia pale kwenye page yetu ya Facebook, pia tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Tunashukuru sana, endelea kutufuatilia kutoka kwenye viwanja vya Benjamin William Mkapa. Bado tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali yanayoendelea hapa.